Na mtazamaji, hakika mambo ni mazuri kabisa. Bado tuko pamoja kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa, na karibu sasa tuangazie habari za biashara na uchumi hii leo. Mwanahabari wetu yuko tayari kutujuza yaliyojiri kwa upande wa habari za biashara na uchumi.
Asante Najma Abdalla. Zifuatazo sasa ni habari za biashara na uchumi. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameshiriki ufunguzi wa mkutano wa siku mbili wa maafisa watendaji wakuu barani Afrika ulioanza leo Mei 12, 2025 katika ukumbi wa hoteli ya Sofitel jijini Abidjan, Ivory Coast. Mheshimiwa Majaliwa amemwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano huo ambao umefunguliwa na Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara na kuwakutanisha maafisa watendaji wakuu zaidi ya 3,000, wawekezaji na wakuu wa nchi na serikali. Akizungumza na washiriki wa jukwaa hilo, Rais Ouattara amesema mkutano huo utawezesha washiriki kujadili changamoto zinazokabili bara la Afrika na kutoa majawabu ya changamoto hizo katika maeneo ya uchumi, fedha, mazingira na biashara. Ameongeza kuwa ili bara la Afrika liweze kuendelea kuimarisha uchumi wake, viongozi wanapaswa kuendelea kuweka na kutekeleza mikakati ya kuongezea thamani mazao yanayozalishwa. Wakati huo huo, Waziri Mkuu ameshiriki mjadala wa marais ulioendeshwa na mwandishi wa kujitegemea wa CNN Larry Madowo na kushirikisha marais wa Afrika Kusini, Rwanda, Mauritania, makamu wa rais wa Ivory Coast.
So whatever contribution others can make who are extra African is important. But in the end, we must also remember the principle that we have adopted as Africa, that African problems or African solutions for African problems.
I believe we can do better, we can do more, and we can do many things together, and that will take us very far. We talk about Africa's potential, we talk about the partnership between the private sector and the public sector.
Serikali imefanikiwa kuokoa fedha dola za Kimarekani milioni 4.93 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 13.33 kwa mwaka wa fedha 2023/24 tangu ianze kutumia mfumo wa ununuzi wa umma nchini NeST, ikiwa ni gharama ambazo zingetumika katika ununuzi wa karatasi kwa ajili ya maandalizi na ukamilishaji wa zabuni. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA Bwana Dennis Simba katika kikao kazi na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari hapa jijini Dar es Salaam kilichoandaliwa na taasisi hiyo chini ya uratibu wa ofisi ya msajili wa hazina chenye kuelezea mafanikio ya taasisi hiyo.
Utafiti wa awali uliofanywa na mamlaka umebaini matumizi ya mfumo wa NeST yameweza kuokoa au kupunguza metric tani 617.85 ya utoaji wa kaboni angani, yani carbon footprint reduction.
Aidha, Bwana Simba ameeleza changamoto mbalimbali zinazoukabili mfumo huo kuwa ni pamoja na wataalamu wa ununuzi kwenye taasisi nunuzi kutosimamia ipasavyo taratibu za ununuzi wakati wa matumizi ya mfumo huo, ambapo amebainisha mipango ya baadaye katika kutekeleza mpango wa miaka 5 ya mradi wa NeST.
Mipango ya baadaye ni kuanza ujenzi wa moduli ya auction na hiyo catalog ambayo itapunguza sana mchakato wa ununuzi, kwa sababu kampuni ambazo ziko tayari kutoa huduma zitakuwa tayari zimesajili huduma zao kama ni vitu.
Vichwa vya habari unavyokutana navyo, madudu ndani ya taasisi X, wizi ndani ya taasisi B, uvujaji sijui fulani kikangoni, fulani sijui, hizo ndio vichwa ambavyo ulikuwa unakutana navyo.
Nafikiri wajibu wetu ni hiki ambacho mmekianza kukifanya leo. Kwanza sisi tuelewe, ili tuelimishe inabidi sisi kwanza tuelewe. Sina uhakika kama hiki ulichofanya leo kitatosha kutufanya tuwe wabobezi.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini Jenerali Jacob Mkunda amesema jeshi limedhamiria kuwatumia Watanzania kwa kutafuta suluhisho ya changamoto mbalimbali zinazowakabili kupitia kampuni zake mbalimbali zinazoendeshwa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT na nyinginezo zilizo chini ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Tupate taarifa zaidi.
Jenerali Mkunda ameyasema hayo muda mfupi kabla kuzindua kampuni ya bima ya maisha ambayo inamilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa, uzinduzi uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Kampuni hii ya bima Suma JKT, yani Suma JKT Life Insurance Corporation Limited, itakayotoa huduma ya bima ya maisha imeanzishwa katika kipindi mwafaka ambapo taifa letu linaendelea kupiga hatua kubwa kiuchumi na kijamii.
Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT, Meja Jenerali Rajabu Mabele, amesema kampuni ya bima ya maisha ya Suma JKT imesajiliwa na kwamba uwakala wa bima nyingine wanaoufanya utaendelea kama kawaida.
Lengo la kuanzisha kampuni hii ya Fande ni kutoa huduma ya bima za maisha kwa Watanzania wenzetu ambao naamini wana uhitaji mkubwa wa huduma hii.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa bima, kwa kutambua faida zinazopatikana katika mfumo wa bima, iliunda chombo mahususi ya kusimamia na kuendeleza sekta ya bima nchini.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.
Na sasa tuangazie viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa shilingi ya Tanzania kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania kwa siku hii ya leo. Naam, hatuna la ziada kwenye habari za uchumi na biashara. Nikurejeshe kwake Najma Abdalla ili uweze kuendelea na taarifa yetu ya habari. Kwako Najma.
Naam, shukrani sana Beatrice Eric kwa kutujuza yaliyojiri upande wa habari za biashara na uchumi hii leo. Na nikwambie tu mtazamaji, hivi punde tutarejea na mwanamichezo wetu Jumaa Mohamed atakuja kutujuza yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani hii leo. Nikusihi tu usiende mbali.